Ya waombelezaji ambao tuko nao hapa msibani kwa Grace Mapunda ni pamoja na mwigizaji wa muda mrefu na mkongwe kwenye tasnia ya Bongo Movie, Singo Mtambalike. Heshima yako.
Salama salama, mambo yanakwenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, pole sana na msiba.
Alhamdulillah, nasema tushukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu kwa sababu ni kazi ya Mungu.
Pengine yes.
Mara nyingi tunatakiwa tuseme Mungu hana makosa. Yeah.
Upo kwenye tasnia kwa muda mrefu, lakini pia marehemu ni moja ya watu pia ambao wako kwenye tasnia ama walikuwepo kwenye tasnia kwa muda mrefu. Kwako taarifa za kifo chake umezipata ukiwa katika hali gani, lakini mapokezi ya taarifa hizi kwako wewe?
Well, simu yake nilipata kwa bosi wangu wa sasa ambaye ni Director Aziz. Ilikuwa ni saa 11:30 alfajiri, kwa sababu tulikuwa tukiachana jana yake walikuwa wanahangaika na ugonjwa wake mahospitali. Akanipa taarifa, lakini akaniambia kwa sasa hivi tusiseme chochote mpaka familia itakavyosema. Ilikuwa asubuhi sana kwa kweli, na mimi siku hiyo nilikuwa nina mambo mengi, kwa sababu mimi ni ukiacha usanii pia ni mheshimiwa diwani wa kata ya Mbweni. Ndio tulikuwa tumetoka toka katika mipango ya kurudisha fomu na tulikuwa tumejipanga na vikao vyetu kwa ajili ya tutaanzaje kampeni. Kwa hiyo nilipokea na kwa kweli nilisikitika sana sana sana, kwa sababu sikutegemea kama itafikia hali ya kuondoka duniani moja kwa moja. Najua ni ugonjwa tu afu utaisha. Yeah.
Na kwa mtazamo wako, kwa namna ambavyo ulikuwa ukimfahamu Grace, unadhani kuna urahisi wa pengo lake kuzibika katika kile ambacho alikuwa akikifanya?
Well, it's hard. Ni ngumu, na msemo huo mimi sitakagi kusema. Pengo la mtu yoyote yule halizibiki, kwa sababu yeye ni yeye na mwingine ni mwingine. Pengo la mtu yoyote haliwezi kuzibika. Ni kumwomba Mungu, na tutaendelea kukumbuka uwezo wake, tutaenzi jinsi gani alivyokuwa akifanya kazi, kwa sababu ni miongoni wa waigizaji wenye nidhamu sana na wasikivu sana. Yeah. Tutamisi tu, yani haina ujanja. Yeah.
Na watu wa Bongo Movie mmekuwa na ushirikiano mkubwa sana inapotokea matukio kama haya. Unazungumzaje pia ushiriki wenu katika matukio kama haya, lakini pia watu ambao pia wamekuwa hawajitokezi kwenye matukio kama haya ambao kwa namna moja ama nyingine tunaamini ndio yanawakutanisha na kuwakumbusha kitu?
Well, mimi nitasema tu mtu kama hajitokezi tumsamehe tu kwa sababu hajui. Hajui au anajifanya hajui, lakini swala la shida, swala la misiba, swala la kushirikiana, kusaidiana kwa shida na raha ni jambo la msingi sana. Mimi kwenye raha wala hata mimi simlaumu mtu. Kwenye raha labda kwa sababu ulipanga sherehe yako ni harusi, ulipanga mwenyewe, una bajeti yako, mimi naweza hata nisichangie, wala hata mimi nikifanya unaweza usinichangie na nisikulaumu. Lakini kwenye shida, kwa kweli kwenye shida sana sana watu wanataka faraja. Kwa hiyo sio kuja, labda tusiwaseme watu vibaya, maybe atakuwa yuko mbali, maybe anaumwa na yeye, umeona? Maybe yani kuna watu wanaamka tu vibaya, hata hiyo nauli anakuwa labda mtu hana, huwezi kuamini kwa sababu huwa inatokea hivyo. Lakini kama anafanya kwa kuwa na muda na kila kitu, anashika 50 zake, basi huyo mtu nimwambie tu kwamba Mungu yupo na iko siku atahitaji watu na watu hawatakuwepo. Kwa hiyo tupendane, tujitoe kwenye shida za wenzetu. Yes.
ST Bongo, nyumbani kwanza.